Soccer Base.
Kikosi cha mabingwa soka Tanzania Bara wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kufanya mazoezi nchini Nigeria, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha programu ya maandalizi ya mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United. Msafara wa Simba wenye watu 40 uliwasili jana mchana mjini Abuja, Nigeria, ukitokea Addis Ababa walipopitia baada ya kuondoka nchini Jumanne jioni Novemba 24, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro maarufu kama KIA. Wachezaji wa Simba walianza kufanya mazoezi ya gym kwa ajili ya kuiweka miili yao sawa na kisha wameendelea na mazoezi ya uwanjani chini ya kocha Sven van der Broek akisaidiana na kocha mzawa Suleiman Matola. Wakati mipango ya maandalizi ya mwisho ikiendelea, taarifa kutoka nchini Nigeria zinaeleza kuwa benchi la ufundi la Simba Sports Club limezinasa siri zote zinazowahusu wapinzani wao Plateau United, ikiwemo star wao Matata. Simba wamepata siri hizo ikiwa ni siku chache kabla ya kucheza dhidi ya Plateau United kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali, huku wakielezwa mchezaji Junior Solomon, raia kutoka nchini Benin, ndiye mtu wa kumchunga kutokana na madhara aliyonayo. Kwa sasa tuna siri zote za wapinzani wetu Plateau United kabla ya kucheza nao, ikiwemo mtu wao hatari ambaye tutakutana naye na kumwangalia kwa jicho la tatu. Huyu Junior Solomon ni raia wa nchini Benin ambaye ndiye mtu muhimu kikosini kwao, hivyo lazima achungwe kwa dakika zote. Lakini pia wachezaji wanatakiwa kwenda kushambulia na kupata ushindi kwenye mchezo wetu wa Jumapili na kumaliza kila kitu tukiwa hapa kabla ya kuelekea Dar es Salaam kucheza mchezo wa mkondo wa pili mapema mwezi Disemba, ameeleza mmoja wa wahusika katika benchi la ufundi la klabu ya Simba. Simba Sports Club watacheza mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United Jumapili hii Novemba 29, uwanja wa New Jos saa 10 jioni kwa saa za Nigeria, sawa na saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Wakati Simba akidokezwa baadhi ya mbinu zinazotumiwa na wapinzani wao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna hatari kubwa kwa kikosi cha mabingwa wao wa Tanzania Bara kushindwa kupata usafiri wa anga kama ilivyokuwa imepangwa na viongozi wao. Simba wamejipanga kuchukua usafiri wa ndege ya kukodi kutoka Abuja hadi mjini Jos, lakini taarifa zilizotolewa na mratibu ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya umeneja Abbas Ali zinaeleza kuwa kampuni binafsi za ndege mjini humo zimesitisha safari zake kwa kuhofia zogo linaloendelea nchini Nigeria. Hata hivyo, Abbas Ali ambaye alitangulia mjini Abuja tangu siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuweka mambo sawa, pia ameushukuru uongozi wa shirikisho la kandanda nchini Nigeria NFF kwa ushirikiano mkubwa waliomuonyesha na vilevile akawaonyesha viongozi na wachezaji wa klabu ya Simba walipowasili jana mchana katika mji wa Abuja.
Kwanza namshukuru Mungu, mimi mwenyewe nilisafiri toka siku ya Jumamosi na nikafikia fanikiwa kufika hapa salama kabisa. Baada ya kufika salama, nimeyasoma mazingira na kuweza kufanya taratibu zingine, kwa sababu kama unafahamu visa ikiweza kutoka Tanzania iliweza kupatikana visa open na live hapa. Kwa hiyo kulikuwa na process hizo za siku mbili tatu zilinichukua visa kidogo, lakini namshukuru Mungu nimemaliza salama, na kama mnavyoona nyinyi pamoja na wengine wote wamefanikiwa kupata visa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kimsingi mazingira hapa ni mazuri, nimepata ushirikiano mzuri kwa kutoka kwenye chama cha soka hapa, kwa maana NFF wametoa ushirikiano kwa sababu walikuwa na mawasiliano na katibu mkuu wa chama cha soka cha kwetu. Tunaangalia uwezekano wa kufanya charter flight. Basi kama itashindikana kupata charter flight, kwa sababu kampuni nyingi za ndege pia hazitaki kwenda Jos kwa sababu ya hali ya usalama ya Jos kidogo, kwa sisi wageni tunaona hali tete, kwa sababu kama unavyosikia na unavyoambiwa, lakini wenyewe wanaona sawa. Kwa hiyo tunaangalia hivyo, na jana nijaribu kuongea na Plateau United, ina maana director wao, kama nitakosa kupata ndege ya kuturudisha Jumapili au Jumatatu baada ya mchezo, anashauri vipi? Yeye kwake anasema hali ya usalama kule iko mzuri na anaweza akatuchukua baada ya mchezo tukiwa na escort ya polisi, vingola mbele vingola nyuma, wakiwa na mitutu, akaturejesha salama mpaka hapa Abuja kwa ajili ya kuchukua ndege yetu.
Kila la heri Simba Sports Club kwenye mchezo wenu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United siku ya Jumapili, huku dua hizo za heri zapaswa kuwaendea Namungo FC wanaoshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo watacheza dhidi ya Al Rabita ya Sudan Kusini kesho kutwa Jumamosi, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hii ni Sports Update kutoka Dar24 Media. Mimi ni Shaban Kondo, nikutakia kila la heri na uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupitia YouTube channel yetu ya Dar24 Media.
Soccer Base.